Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima amewataka waumini wa dini ya Kiislamu katika mkoa huo kutumia misikiti na vituo vya elimu ikiwemo madrasa kujifunza elimu ya dini ya Kiislamu ili kuwa na raia wema wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hamisi Suleiman ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Bwana Malima ametoa wito huo wakati wa ufunguzi wa msikiti mpya wa kisasa, majengo ya madrasa pamoja na nyumba ya imamu wilayani Korogwe vilivyojengwa na wafadhili kwa waumini hao wa Kiislamu.
Cha Mungu kwa Waislamu, kwa Wakristo, kwa dini zingine, Hindu, nani, lakini utaona yule mtu ambaye anamhofu Mungu wake anakuwa ni mnyenyekevu sana na anapenda na majirani zake na jamii yote kwa ujumla. Sasa sisi tunachoomba hapa Tanga ni kwamba Tanga ni mkoa ambao unasifika kwa amani, kwa utulivu, kwa mapenzi ya wageni na kupendana na kuheshimiana sisi wenyewe. Kwa hiyo tunavyozidi kupata vituo hivi, hiki kituo kikubwa na vituo vingine, kinachofanya ni kinawafanya wenyeji na wazawa wa Tanga wanakuwa ni watu bora zaidi, wanakuwa wanyenyekevu zaidi kwa Mola wao, lakini pamoja na yote kubwa zaidi wanakuwa wanaheshimiana na kupendana wenyewe kwa wenyewe.
Tuone thamani ya wenzetu ambayo wametufanyia kutujengea majengo haya kwa kuleta watoto sehemu zote, sehemu mbalimbali. Wao wamekusudia watoto wasome. Kwa hiyo Korogwe nzima, yani mkoa wa Tanga, walete watoto wao wasome mahala hapa, na ndio kusudio.
Msimamizi wa ujenzi wa mradi huu wa msikiti, nyumba pamoja na madrasa pamoja na shule ya awali, Sheikh Nurdin Kishki amesema ujenzi wa msikiti huo unatokana na maombi ya waumini hao ambao walikuwa hawana sehemu ya kufanyia ibada.
Nchi yetu inasifika kwa amani, upendo, mshikamano, ukarimu. Tuyadumishe hayo, na naomba senta hii iwe chachu ya kuleta amani, umoja, mshikamano na upendo baina yetu, na isiwe mfarakano. Nikisikia pana mfarakano hapa nitajisikia vibaya. Tunahitaji mawaidha ya hikma na busara kupitia katika msikiti huu na senta hii ili kuweza kuleta amani na maadili mema kwa ujumla.
Kwanza kabisa kuweza kupata jengo lile la msikiti, walillahi alhamdu thumma alhamdulillah, msikiti ambao ndio kila kitu. Ukiangalia historia ya Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam harakati zake za kwanza fi kulli makan, katika kila maeneo ambayo anafika, kwanza kabisa ni kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi nitumie fursa hii kuweza kuwashukuru ndugu zetu muasasa huu wa Dhinnuraini Tata Ishraf Sheikh Saidi Abri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kila la kheri, na yule ambaye atabarra sadaka yake hii iwe fi mizani hasanatihi yawm alqiyama.
Hamisi Suleiman, Channel 10.
Naam, barabara kabisa. Hakika malezi bora yenye kuzingatia misingi ya dini ni jambo muhimu zaidi kwa jamii.